Nampigia Mbosso. Hii ni baada ya jana usiku kuapia viapo vyote ya kwamba kama wimbo wake hautarudishwa YouTube basi atajidhuru. Na si hayo tu, ametoa ahadi kem kem ya kwamba ama zake
Namba unayopiga haipokelewi.
ama za msanii mwenzake ambaye nyimbo zinafanana.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer.
Ya mwisho hii sasa. Mbosso, mambo ndugu yangu. Halo Mbosso, uko salama? Mbona uongee ndugu yangu? Mbosso, uko sawa? Una hema kweli? Pole Mbosso na mambo ya YouTube. Amekata jamani, huu mziki usiwafanye tukawakosa ndugu zetu, tunawapenda zaidi ya vyote. Mtazamaji wa Mai TV, nampigia Mobutu. Mobutu mwenzangu amesababisha mpaka Mbosso aseme atajiua kwa sababu moja tu, ameshusha wimbo wake YouTube.
Unaambiwa Mbosso hajambakisha huyo Mobutu. Huyo Mobutu ni msanii mpya. Wewe Mbosso kamparamia, kamwambia kwanza ana waganga wazuri, ana wanasheria wazuri, yaani ana mipango ambayo anaweza akampoteza huyo Mobutu. Mobutu kitete baba, mara kakimbilia kwa mashangazi zake, mara kakimbilia kwa maproducer. Jamani, hali si hali.
Hebu subirini. Mobutu,
Dada yake.
He, ujambo?
Jambo damai za siku.
He, za siku salama kweli ya ujambo?
Acha tu mambo ya dunia.
Habari zako tunazo, ndio maana nakuuliza kweli Mobutu haujambo? Maana Mbosso Mshedede amekukalia shingoni. Kwanza imekuwaje wimbo wako na Mbosso Khan DJ unafanana?
Bwana, mimi kwanza mpaka hapa naogopa, nishaambiwa watu wana waganga, watu wana nini, watu wana wauni, watu wanajua sheria. Mimi leo naweza nisione kesho.
Wewe.
Kwa hapa naogopa. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuongelea haya mambo. Nani kwanza kakupa hizi taarifa bwana?
Tena nasikia umekimbilia kwa mama yako.
Mimi nipo Arusha, tumekuja kushoot video. Sasa tumerudi usiku sana. Tunarudi hotelini, mimi nimelala usiku, napigiwa simu na producer wangu ananiambia Mbosso anapiga simu hapa, nimemrekodi, anatukana, anafoka, anasema kwamba umwezi mambo, yani mambo chungu mzima. Sasa nikasema yote haya yametoka wapi? Mimi sielewi. Anadai kwamba ni vitisho ulivyowekewa unatakiwa uende ukaombewe dua kabisa. Mambo yamekuwa mengi. Sasa ubaya ni kwamba yani acha tu changamoto.
Lakini Mobutu, wewe umemfanya mpaka mwenzio Mbosso anaapia anataka kujiua kama wimbo usiporudi YouTube. Kwani msimrudishie wimbo wake?
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Nampigia mama Mobutu.
Halo.
Mama Mobutu. Jamani, poleni sana.
Asante.
Ujumbe wa Mbosso mmeupata huko jamani?
Watu wananiambia mwanangu.
Watu wanakuambiaje? Nani amemtishia hivyo?
Anauliwa, mwenyewe amenipigia simu mwanangu kwamba anauliwa, anatishiwa, nimwombee. Mimi namwombea mwanangu, ila kikimpata chochote ni yeye. Ni yeye mwanangu, ndo atanijua ni nani.
Yeye mwanao
Arusha nitakuja.
Oh, subiri mama. Yeye mwanao Mobutu amesema nani anayemtishia?
Yeye ameniambia Mbosso, Mbosso, si Mbosso, Mbosso. So ndo Mbosso. So mama, mambo mengine mwanangu mimi sijui mambo ya muziki.
Sasa Mbosso anamtishia, kwani Mobutu amemfanya nini? Ni huo wimbo tu au kuna jambo jingine mama?
Mwanangu wa mama, mimi najua sijui chochote. Mimi mwanangu amenipigia simu asubuhi, mama, usiku sijalala. Kwa nini mama? Mbosso ananitishia kuuliwa. Nikasema we, naomba uache hiyo miziki, kama ndo mnatishiana kuuana. Tena nashangaa sana dada yake na mwenyewe kanipigia. Yaani kichwa kinaniuma, nimelala. Nilimwambia mtoto wangu, naomba utulie kwanza, nisaidie tu mtoto wangu atakaye mgusa yoyote, nipo naye.
Jamani mama, mbona Mbosso sio mtu mbaya? Itakuwa labda aliteleza, kama ni kweli kasema hivyo, itakuwa aliteleza mama.